Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini imekamata kilo 2207.5 za dawa za kulevya aina mbalimbali katika mikoa ya Dar es Salaam na Tanga, ambapo jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa saba wa tukio hilo. Kamishna wa mamlaka hiyo, Arestas Lyimo, amebainisha kuwa dawa zilizokamatwa nyingi zilikuwa zimehifadhiwa kwenye nyumba za kupanga zilizogeuzwa kuwa maghala, na hivyo amewataka wamiliki wa nyumba kuwa makini na maeneo yao ya biashara yasije yakataifishwa.
Wanachokifanya, wanapanga nyumba. Ile nyumba wanapanga nyumba nzima, wanaweka mlinzi pale, lakini wale wanaopanga hawakai pale. Wanachokifanya, wakishachukua dawa za kulevya kutoka nje ya nchi, wanaenda wanazihifadhi kwenye nyumba, wanafungia. Unakuta hata yule mlinzi wakati mwingine hajui hata kitu kilichofungiwa ndani. Wao wanaishi maeneo mengine. Kama umeona hawa wamepanga nyumba Kigamboni, wao wanaishi Mabibo. Hawa wengine umeona tumewakamata Sinza, wao wanaishi maeneo mengine. Hawa umeona hawa tumewakamata Tanga na hizi dawa za kulevya, wao wanaishi maeneo mengine. Kwa hiyo wanapanga nyumba tu inafanya kama ghala la kuhifadhi dawa za kulevya. Kwa hiyo mbinu waliotumia wakidhani kwamba hawatakamatwa. Lakini pia kingine ambacho tunakifanyia utafiti sasa hivi ni hawa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji sasa hivi imeonekana kwamba wengi wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wanatumia waganga wa kienyeji. Kabla hajasafirisha, kabla hajaenda kuuza, anaenda kwa mganga wa kienyeji na anamwambia ukifanya hii biashara hutaonekana, hutakamatwa. Na wengi tunaowakamata unakuta wana mairizi huko, wanajua kwamba hawatakamatwa. Sasa hawa waganga wa kienyeji nao wanasababisha hawa wajiamini wafanye biashara za dawa za kulevya wakiamini hawatakamatwa. Lakini tunataka tuwaambie kwamba serikali hailogwi.